Hili jambo la pili linalozungumza linamhusu ndugu yangu Salim Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa timu ya Simba. Mimi ni shabiki mwanachama hai wa Simba, lakini ukiacha wanachama wangu nimewahi kufanya kazi za Simba za ndani kabisa wakati wa utawala wa Barbara, lakini bado Salim Try Again alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kumekuwa na kauli mbaya na chafu hasa kwa mashabiki na wanachama wa Simba kwa mwekezaji au kwa mwekezaji Mo Dewji, lakini pia kwa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wakati huo Bwana Salim Try Again. Watu wengi wamekuwa wakimdhihaki Salim, wakihisi kama Salim Try Again ni mpigaji pale Simba, Salim anahujumu timu, Salim anatumia pesa za mwekezaji kujinufaisha yeye. Imekuwa vikisemwa vingi sana juu yake. Nimekuja hapa kuwaambia kitu kimoja mashabiki wa Simba. Kama hujamjua mtu basi usizungumze. Kama hujui historical background ya mtu fulani usizungumze, wala usimnyoshee kidole. Salim Try Again amekuwa mzizi, amekuwa mchango mkubwa kwenye mafanikio ya miaka 5 nyuma ya Simba katika ligi kuu na hata kwenye Champions League. Salim amekuwa mhimili mkubwa sana kwenye mafanikio yetu. Leo kuna watu kwenye magrupu hadi ya Simba wanakwambia Salim mpigaji. My brother, hivi mnajua wealth au utajiri wa Salim Try Again? Mnajua tu gari anazotembelea Salim Try Again? Mnajua lifestyle anayoishi Salim Try Again? Lazima tuweke some respect. Lazima tuweke heshima kwa ndugu yetu ambaye sasa hivi amekuwa ni mjumbe wa bodi ya Simba. Lazima tuweke heshima. Wengine wameenda mbali wanaambia Mo, mnatuchezea shere. Yaani mnatoana hapa mnamrudisha hapa. Watu wengine wanaenda mbali wanasema Salim atoke kwenye bodi ya wakurugenzi. Niwaambie, pona yetu sisi Simba ipo kwa watu wawili. Pona yetu ipo kwa Mohamed Dewji, pona yetu ipo kwa Salim Try Again. Kwa nini nimesema pona yetu ipo kwa Salim Try Again na Mo Dewji? Mo Dewji lazima awekeze, atie pesa. Kuweka kuto kuweka hiyo haituhusu. Hiyo bilioni 20 aeke asiweke, tunataka sisi huduma zipatikane kwa wachezaji. Lakini lazima tumpate mtu ambaye anaujua football ya Afrika. Salim juzi amegraduate na kina Robertinho, kina Ronaldo wameenda kugraduate masomo maalum ya FIFA kuhusu mpira wa miguu. Sisi kwetu kuwa naye Salim ni chachu ya mafanikio. Anaujua mpira wa Afrika, anaujua mpira wa nje ya Afrika. Maanake tukiwa naye Salim sisi ni chachu katika mafanikio yetu. Watu wamekuwa wakibeza sana uwepo wa Salim katika klabu ya Simba, uwepo wa Salim katika bodi. Na waonya mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, lakini nawaonya na baadhi ya viongozi ambao wanatumiwa na watu ambao hawatakii mema Simba. Najua kuna baadhi ya viongozi wengi kwenye matawi, kwenye management, lakini hata kwenye bodi wanatumiwa kurusha watu, kuwaambia watu maneno mabaya juu ya Salim Try Again, maneno ambayo hayana staha. Kwa hiyo nawaonya, endapo nitakuja kugundua mimi binafsi nitakuja kugundua, nikikugundua kuwa wewe ambaye unatumia au unatumika kumchafua Salim Try Again, tutagawana majengo. Ili naweka wazi, tutagawana majengo. Kwa hiyo siwezi kukubali mimi kumtazama mtu kama Salim Try Again alitumia muda wake, anatumia pesa zake kuiendesha Simba. Leo mtu anatoka huko anaandika maneno ya kebehi, anamtusi na kumdhihaki, kumuita yeye kama ni mpigaji. Naomba niwaambie ukweli leo waandishi wa habari. Salim Try Again ilifika hatua uwekezaji wa Simba na sponsorship za Simba tunazozipata za kila mwezi hazitoshi kuendesha klabu. Mwasibu anampigia aliyekuwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again, tuna loss au tuna upungufu wa kiasi fulani. Salim alikuwa anadiriki kuingia kwenye account yake personal binafsi, anatoa pesa anaenda kujazia pale, shughuli zinaendelea. Tulikuwa tunaona timu inasafiri ndani na nje. Kuna muda mwekezaji wetu yuko busy na biashara zake nje ya nchi. Je, timu isisafiri kwenda kucheza? Timu isiende sehemu, isiende kuweka kambi? Lakini alikuwa anatoa pesa zake muda mwingine kuhakikisha timu inaendelea kukaa kambi na timu inasafiri comfortable kabisa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huyo mtu lazima mheshimu. Leo tukimruhusu Salim ainue mdomo wake aseme pesa alizoweka Simba za kwake yeye, alizosaidia, Yeye uzuri anasema kwa mimi nimesaidia, sikuweka, nimesaidia. Azipigishe mahesabu, unafikiri ni shilingi ngapi? Sisi wote mashabiki na wanachama wa Simba tutafunga mdomo kimya. Tuache kumdhihaki Salim ana familia, Salim ana watoto, Salim ana ndugu na jamaa wanamzunguruka. Haya maneno tunayosema juu yake, familia na ndugu wanaumia. Watakao watamshawishi waambie achane na mpira, tutakuwa wageni wa nani sisi Simba? Jamani, mpira is not about having money. Mpira sio kuwa na pesa tu. Yanga hao hapo waliingia hadi nusu fainali shirikisho, kilichowakuta wameshinda goli likaambiwa sio goli. Zile ndio fitna za football. Mnakumbuka Aziz Ki goli aliloshinda lile? Mnakumbuka? Alishinda goli kumi na nane kaka ikaingia hivi, lakini fitna za mpira hawajazijua, wakaambiwa ili si goli. Lakini baada ya mashindano si viongozi walijitokeza wakasema lile ni goli. Tunaposema fitna za mpira ndio mtu kama sasa pale anatakiwa mtu kama Salim Try Again. Huwezi kuwa na pesa na kila kitu ukasema kama huna watu wa mpira ukafanikiwa. Azam hiyo hapo ina kiwanja, ina hostel, ina vifaa vya mazoezi, ina kila kitu ambacho even Manchester United inavyo, lakini umeona wanapopatika kwa sababu hawana watu wa mpira. Sisi Simba tuna bahati, tuna mtu wa mpira Salim Try Again, kijana wa watu mnyenyekevu, handsome, katulia, hana makuu. Ukibisha hodi anakufungulia. Leo mashabiki wa Simba mnamnyoshea vidole na mnaanza kuongea nonsense. Very stupid. Yoyote ambaye anamwongelea vibaya Salim Try Again ajione kabisa yeye ni stupid. Na sisi mashabiki ambao tunaijua Simba hatutokuvumilia. Nimeanza kuwalima watu kwenye magrupu nilokuwa nayo, nimewa remove kwenye magrupu sehemu nyingi tu, na bado nitaendelea kuwa remove kila mtu ambaye naona anaongea vitu ambavyo sintofahamu kuhusu Salim Try Again, nitawa remove. Kwa hii salamu yafikie, niwaambie kuwa lazima tuweke heshima kwa watu, lazima tuweke heshima watu ambao wameisaidia klabu ya Simba. Mwisho kabisa nimshukuru Mohamed Dewji, yeye binafsi kwa kukubali kuwekeza Simba na kukubali kuendelea kuwa mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi, kurudi kwenye nafasi yake. Lakini nimpongeze kwa kuamua kumteua tena my brother, swahiba wetu, kaka yetu Bwana Salim Try Again kuwa sehemu ya bodi. Ila ombi langu la mwisho kwake Mohamed Dewji, basi akituchagulia sasa wajumbe ambao wanataka wajaze zile nafasi zake, tunaomba atuchagulie wajumbe ambao hawatokuwa wapigaji. Afrika Mashariki Simba inaongoza kuwa na watu wapigaji, siko na usajili, siko na huduma mbalimbali za timu ya Simba, tunaongoza kwa upigaji. Unaweza ukapewa mchezaji ukasifiwa, wewe mchezaji ukaambiwa huyu mchezaji ana sifa hii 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 hii, yaani unatoka na kichwa fulani, lakini uwanjani ni kitu tofauti. Unajua kabisa hapa imepigwa hela, watu wamejipumzisha. Kwa hiyo nimuombe mwekezaji Bwana Mohamed Dewji kwa moyo aliokuwa nao safi, basi atuchagulie wajumbe ambao watakuwa wasafi, wajumbe ambao hawatokuwa na makando kando, wajumbe ambao hawajawahi kuwa na kashfa za upigaji. Atakuwa ametusaidia sana Simba ili tuweze kuanza upya. Huu ni wakati wetu wa kuanza upya, pasi na kwa kumwangalia nani kashindwa, nani katuangusha, nani hajatuangusha. Tuanze upya kwa pamoja, kwa sababu naamini kurejea kwake Mohamed Dewji na kumrejesha Salim Try Again na pamoja na wajumbe wengine ambao wapo tayari kwa upande wa wanachama ambao tuliwachagua, tunaweza tukaleta mabadiliko kwenye klabu yetu ya Simba. Hilo ndio kubwa nimekuja kuwaambia Watanzania na mashabiki wa Simba. Tuache maneno, tuache kumnyoshea vidole Salim Try Again. Sasa hivi nimemwambia Salim, yoyote mwingine atakaye kunyoshea vidole chukua hatua za kisheria. Atakayezungumza maneno ya kebehi chukua hatua za kisheria. Sasa asije akachukua hatua za kisheria alafu tena mashabiki wa Simba tukajitokeza tukasema oh, haiwezekani, huyo ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, mbona umemchukulia hatua hivi na hivi? No, lazima tuwe na staha na maneno tunayotumia sisi. Lazima tuwe na subra. Mtu ametumia muda wake, ametumia pesa zake, ametumia hadi chembe theluthi ya mwisho Simba kuiletea mafanikio. Miaka 5 iliyopita tulikuwa tunaserebuka, tunafurahia, kila mtu tulikuwa tunamwona Salim Try Again kama Mungu. Watu wanamsifia sifa za ajabu, lakini uliona katoka mbele kazungumza chochote? Anasema tu tumshukuru mwekezaji, Tushukuru wachezaji wetu, tuwashukuru benchi la ufundi. Basi sasa leo Simba inaingia kwenye mtihani, watu tunamnyoshea vidole na maneno machafu. Kikweli mimi binafsi kupendezwa. Nguvu ninayo, uwezo ninao wa kufanya lolote kwa mwanachama yoyote atakayeinua mdomo kumdhihaki au kumnyoshea kidole Salim Try Again pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji. Sitaki wanyosheni vidole watu mlozoea, lakini kuwanyoshea vidole watu ambao wana mchango na klabu hii, watu ambao wamewekeza akili zao na pesa kwenye klabu hii, sitavumilia. Nitachukua maamuzi, nije nilaumiwe na jamii, nionekane mimi ni mtu wa ajabu. Sitaki kuja kuonekana kituko kwenye jamii kwa maamuzi nitakayochukua. Kwa hiyo nawaomba tuwe na subira. Tayari mwenyekiti amekuja, ameshazungumza, amesema amemrejesha Salim Try Again, tusubiri. Kamrejesha Salim Try Again kwa nia yake, kwa maamuzi yake. Full stop. Ameweka bilioni 20, hajaweka, haikuhusu wachezaji. Kuna mchezaji anadai hela? Hakuna dai. Wachezaji hawaendi kambini, wanaenda kambini. Wachezaji hawali vizuri, wanakula vizuri. Wachezaji hawasafiri, wanasafiri. Hatusajili, tunasajili. Wewe ni nani una question bilioni 20? Leo tukimuuliza Mo pesa alizotumia kwa klabu ya Simba, how much? Kuna mwanachama wote anaweza akatokeza akachangia? Wako wengine wanaibua midahalo X kule, wanasema still tumtoe mwekezaji Simba iendeshwe na wanachama. Hiyo ada ya wanachama kulipa tu ni mtihani. Kulipa kwa wakati ni mtihani. Ada ya wanachama, kuna wanachama wanaongea mishipa inawasimama, muulize, hebu tuone kadi yako, wewe ni active? Unakuta miaka 5 hajalipia kadi yake, lakini mshipa unamsimama, toka, tutaendesha wenyewe timu. Jamani, kuendesha timu sio kwapa. Kuendesha timu sio kwapa, useme unaliinua unalifunga, unainua unalifunga. Timu inahitaji pesa. Tazama wenzetu Dar es Salaam Young Africa. Mimi nakaa na engineer ananiambia pesa wanazotumia klabu ya Yanga ni kubwa. Timu kuisafirisha tu kwenda kutoka nchi moja kuja nchi nyingine ni zaidi ya billions of money. Leo mtu mshabiki anatokeza kwa kusema aondoke Mo, tutaendesha wenyewe timu kwa pesa za wanachama. Kwa pesa ipi ya wanachama? Tuna asilimia 51 sijui, lakini bado wanachama ni wavivu kulipa tu kadi zao. Kwa lazima tuweke some respect. Na mpira niwaambie, ni mpira umebadilika sasa hivi. Football is, yani lazima uweke pesa. Mpira sasa hivi unahitaji vitu viwili, lazima uwe na watu ambao ni professional wanaojua mpira. Sisi Simba Afrika Mashariki, Simba ndio timu pekee ina watu professional ambao wanaojua mpira kama Salim Try Again. Anajulikana na FIFA, anajulikana duniani kwa taaluma, lakini pia ni professional, ni daktari PhD. Lakini kubwa zaidi hana dhiki. Salim sio mtu wa kuchukua milioni 500, milioni sijui 100, sijui milioni 80. Ni mtu mkubwa, ana pesa. Hamjabahatika kwenda Oysterbay kuona anapoishi Salim Try Again, mngefunga midomo. Hasa nyinyi wanachama wenzangu wa Simba, mngefunga midomo. Unaweza ukakufuru anapoishi Salim Try Again, ukakufuru. Mtu mshipa unamsimama, hana hata godoro, ana godoro limeshafunya sinyaa kabisa hivi. Kwa hiyo naomba tuweke some respect kwa ndugu yangu, my brother Salim Try Again. Nilitaka niwe naye hapa, lakini kuna jambo limejitokeza, nimemwambia aendelee na shughuli zake. Lakini kubwa, naomba tuweke some respect, tusubiri usajili, tusubiri msimu ujao. Wewe ukiona una kiherehere, nenda kaishauri familia yako. Una familia na matatizo makubwa, nenda kaishauri familia yako, nani awe kiongozi, nani asiwe kiongozi. Huwezi kutupangia Simba wewe kwa mchango wako, kwa ada yako, sijui ya shilingi 10,000, sijui 20,000, 30,000 hiyo unaolipia, uje ufanye tu tufanye maamuzi. Unafanya maamuzi gani? Ada yenyewe mpaka tuwapigie promo kweli kweli ulipe, yani tufanye on ground activation, lipeni lipeni ndio unalipa. Itaweza kuhakikisha wachezaji wanakaa kwenye kambi? Wewe unaona wachezaji wana smile, wanaingia, wanatoka, wanarudi kwenye familia yao, maendeleo wanaonyesha, wanafikiri kwa pesa za nani zile? Zile ni pesa za mwekezaji, lakini ni akili ya Salim Try Again. Baada ya kumaliza hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nimuombe radhi sana Salim Try Again kwa maneno ya kashfa aliyoyachukua, asivunjike moyo, aendelee kuwa na sisi. Tunajua kuna muda anataka kukata tamaa, lakini tumuombe asikate tamaa, aendelee kuwa. Simba ni kubwa, Simba inahitaji akili yake, Simba inahitaji busara zake. Lakini pia nichukue nafasi pia kumuomba msamaha kwa niaba ya wanachama na mashabiki wa Simba, mwekezaji Mohamed Gulam Dewji kwa maneno pia ambayo alikuwa anapokea kejeli, vibweka kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa Simba.
Nimwombe radhi sana, atuvumilie na atusamehe on behalf of them. All in all, Simba nguvu moja, tusubiri msimu unaokuja. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Mungu awabariki na mchana mwema.